Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani waendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi mkuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli aapishwa kuongoza kwa muhula wa pili. Hujambo, karibu tena katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, ikiwa bado tunafuatilia kwa karibu kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu hapa Marekani. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Najua wengi mnajiuliza, hata mimi pia najiuliza, lakini siku mbili baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika, Wamarekani bado wanasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais. Macho yote hivi sasa yapo katika majimbo yenye ushindani mkubwa ambako matokeo ya awali yamekaribiana. Mkamiti Kibayasi anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Patsy Widakuswara.
Huko New York kuna wito wa kuhesabu kila kura wakati taifa linaendelea kusubiri taarifa za nani mshindi. Watu kote duniani wana hamu kubwa kufahamu matokeo, ikiwemo jimbo lenye ushindani mkubwa la Pennsylvania.
Hopefully it ends.
Natumai itamalizika kwa amani.
Kura bado zinahesabiwa katika majimbo kadhaa muhimu, lakini baada ya Joe Biden kutangazwa mshindi huko Michigan na Wisconsin, majimbo mawili ambayo Rais Trump alishinda miaka 4 iliyopita, Biden alisema kwamba ana imani atapata kura 270 za wajumbe ambazo zinahitajika kwa mgombea yeyote wa urais kuweza kuingia White House.
I'm not here to declare that we've won.
Sipo hapa kutangaza kuwa tumeshinda, lakini niko hapa kuripoti kwamba zoezi la kuhesabu kura litakapokamilika, tunaamini tutakuwa washindi.
Georgia kiasili ni jimbo la Republican, ni moja ya majimbo yenye ushindani mkubwa ambako wafuasi wenye nguvu wa Biden kutoka kwa wapiga kura katika miji na vitongoji wanaweza kumpatia ushindi kwenye jimbo hilo. Wakati zoezi la kuhesabu kura likiendelea, Rais Trump alitwiti Jumatano kwamba anadai kushinda katika majimbo ya Pennsylvania, Georgia, North Carolina na Michigan. Madai hayo ambayo Twitter iliyaita ya kupotosha. Kampeni ya Trump inaanzisha changamoto ya kisheria kusitisha zoezi la kuhesabu kura huko Michigan na Pennsylvania, ikisema wa Republican hawakuwa na fursa ya kutosha kuwafikia waangalizi ili kuangalia mchakato huo unavyofanyika.
We want all
Tunataka zoezi zima la kuhesabu kura lisitishwe. Hatutaki wapate kura yeyote ya saa 10 asubuhi inaongezwa kwenye orodha ya wapigaji kura.
Trump pia anataka kura zihesabiwe tena katika jimbo la Wisconsin, mahala ambapo wanatofautiana kwa kura chache tu. William Howell ni mwanasayansi anayehusika na masuala ya kisiasa kutoka chuo kikuu cha Chicago.
Either candidate in a case is free to ask for a recount when the margin is less than 1%.
Mgombea yoyote yuko huru kuomba zoezi la kuhesabu kura lirudiwe wakati tofauti ya kura ikiwa chini ya 1%, na hivyo basi ana uwezo wa kuomba jambo hilo.
And so he can simply ask for it. Historically, though, recounts rarely, if ever, differ from the original count.
Kihistoria, ingawa zoezi la kurudiwa kuhesabu kura mara chache sana huwa lina tofauti na hesabu ya asili, na kwa hivyo haiwezekani kwamba itatoa matokeo ambayo alikuwa akiyatafuta.
And so it's unlikely that's going to generate the outcome.
Mamia ya wafuasi wa Trump waliandamana katika kituo cha kuhesabu kura huko Phoenix kwenye jimbo la Arizona usiku wa Jumatano, wakidai baadhi ya kura hazijahesabiwa vyema. Matokeo ya mwisho huko Arizona na majimbo mengine yanaweza kuamuliwa na mahakama.
If there is any litigation contesting the counting of ballots, the rejection of absentee ballots, the extension of time for absentee ballots, I have no doubt that whoever loses in that litigation probably will be prepared.
Ikiwa kuna shauri lolote la kisheria katika zoezi la kuhesabiwa kura, kukataliwa kwa kura, wasiokuwepo na kuongezwa muda kwa wapiga kura wasiokuwepo, sina shaka kwamba yeyote atakayeshindwa katika kesi hiyo labda atajiandaa kuipeleka kesi kwenye mahakama ya juu ya Marekani.
Hii ina maana kwamba ili kujua ni nani alishinda inaweza kuchukua siku au hata wiki. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa Marekani. Na hivi sasa basi tunaungana na Mwamoyo Hamza kutuarifu zaidi kuhusu zoezi zima la kuhesabu kura.
Mwamoyo, nafahamu kwamba dunia nzima na hasa Wamarekani wanasubiri matokeo ya uchaguzi mkuu. Nini kinaendelea? Hebu tupe kwa muktasari.
Na Maria, hatima ya matokeo ya uchaguzi wa Marekani hivi sasa yako katika mikono ya majimbo matano ya hapa Marekani. Unazungumzia Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Nevada na Arizona. Huko ndiko ambako matokeo bado, kura bado zinahesabiwa, na katika majimbo yote hayo hasa Pennsylvania, Arizona na Nevada, kura ziko karibu sana kati ya hawa wagombea wawili, na hapo matokeo ya majimbo hayo yakitoka yanaweza kuamua nani ameshinda uchaguzi.
Na inaonekana labda pengine kwa namna moja au nyingine labda kuna tofauti kidogo. Unaweza ukatufafanulia kwamba kuna tofauti yoyote kati ya uchaguzi wa mwaka huu na chaguzi zilizopita hapo awali?
Tofauti kubwa sana katika uchaguzi wa mwaka huu, na hii ambayo inafanya kura mpaka sasa hivi zinachelewa, zinakuwa taratibu sana kuhesabiwa, ni wingi wa kura ambazo zimetumwa kwa njia ya posta. Kura za njia ya posta Marekani ni kawaida miaka yote, katika chaguzi zote za katikati ya awamu na chaguzi kuu zinatumika sana, lakini kwa mwaka huu zilikuwa nyingi sana kwa sababu ya janga la corona. Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao walituma kura zao kwa njia ya posta. Sasa kura hizo ni lazima zihesabiwe, kujulikana zimekwenda upande gani, na hiyo ndio tofauti kubwa sana. Ila kigugumizi hiki cha kuchelewa kwa matokeo kiliwahi kutokea mwaka 2000 kati ya Bush mdogo, sio Bush baba, na Al Gore, na kulikuwa na tatizo la kuhesabu kura katika jimbo la Florida, na ilichukua kiasi cha mwezi mzima mpaka kupatikana ufumbuzi katika mahakama kuu ya Marekani.
Bila shaka hata mimi pia nitaungana na wengine kupata ule wakati wa kutaka kujua hasa matokeo haya yanatoka lini. Kuna basi matumaini yoyote kwamba matokeo haya yanaweza katoka mwishoni mwa siku ya leo?
Hicho kidogo kuna utata hapo kwa sababu jimbo la Arizona walisema kwamba huenda mchana wa leo wataweza kutoa matokeo, lakini hadi sasa hivi inaelekea haitakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza kusema hasa matokeo ya mwisho yatajulikana lini. Kila jimbo lina utaratibu wake.
Kila nchi pia ina utaratibu wake katika zoezi zima la kuhesabu kura na uchaguzi. Hapa Marekani, endapo kama kura zilizohesabiwa zitagongana, nini kitatokea?
Una maana hizi kura za wajumbe zile 270, jumla ya kura zile ni 535. Kwa hiyo uwezekano wa kutoka sare upo 269 269, lakini inakuwa nadra sana. Mara ya mwisho imetokea kitu kama hicho ilikuwa katika, nafikiri sikumbuki vizuri, lakini kwenye miaka 1800 na kitu. Na kwa sababu gani inakuwa nadra kutoka sare? Ni kwa sababu majimbo mengi yana idadi ya wajumbe ambayo ni namba zisizogawanyika. Alafu vile vile kuna majimbo ambayo kama Nebraska ambayo kura zao hawazitoi ile mshindi anachukua kura zote, wanazitoa kutokana na asilimia ya kura ulizopata kutoka kura za wananchi. Nebraska wana kura za wajumbe 5. Kwa hiyo unaweza kukuta pale mmoja atapata moja, mwingine atachukua 4. Kwa hiyo uwezekano wa kutoka sare unakuwa ni mfinyu sana sana.
Na vile vile Mwamoyo, inaonekana kama kuna mvutano fulani ambao unaendelea na baraza la wajumbe ambalo linatarajiwa kukutana mwezi wa 12 kumthibitisha rais ambaye pengine atakuwa amekwisha kuchaguliwa. Kama kutakuwa na mvutano wa namna hii ama wa namna yoyote ile, je, kunaweza kukairishwa?
Kama matokeo yatakuwa yametolewa kutoka majimbo yote na amepatikana mtu ambaye amepata kura za wajumbe 270 kwenda juu, utaratibu huo utaendelea. Lakini kama kutakuwa na kesi ambazo ziko mahakamani na labda zitakwenda mpaka mahakama kuu, hilo labda litakuwa ni swala ambalo litabidi kulazimika kupatiwa ufumbuzi kabla ya tarehe 20 Januari ambapo rais mpya anatakiwa awe ameapishwa. Kwa hiyo kuna muda kati ya hiyo Disemba na wakati wa kumwapisha rais mpya.
Nini basi kingine ambacho labda tunaweza kusema kwamba kinatakiwa kujifunzwa zaidi katika uchaguzi huu wa hapa Marekani?
Kinachotakiwa kujifunza ni kwamba demokrasia ndivyo ilivyo. Katika demokrasia lazima, haina maana ukiwa na demokrasia hupati matatizo. Lazima upate matatizo, lakini ni namna gani unatatua yale matatizo.
Shukran sana Mwamoyo Hamza. Basi nakushukuru sana, tuendelee kusubiri kuona kile kitakachotokea katika zoezi zima la kuhesabu kura.
Naam, mtazamaji, tutupie jicho habari nyingine ambapo tunaelekea huko nchini Tanzania. Rais mteule John Magufuli leo ameapishwa kuiongoza tena Tanzania baada ya kushinda uchaguzi mkuu nchini humo juma lililopita. Magufuli anaingia katika kipindi cha pili cha uongozi huku akilisihi taifa hilo kuungana pamoja baada ya uchaguzi mkuu, wakati ambapo upinzani nchini humo unatangaza kutotambua ushindi wake. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, makao makuu mapya ya serikali, kwa mara ya kwanza panashuhudiwa tukio la kuapishwa kiongozi mkuu wa nchi. Rais Magufuli katika gari maalum akipungia wananchi waliofika kushuhudia uapisho wake, ikiwa leo ni miaka 5 kamili, kwani mwaka 2015 aliapishwa siku na tarehe kama ya leo 5 Novemba. Na baadaye akala kiapo kuanza kipindi cha pili cha miaka 5 ya uongozi wake.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Katika hotuba yake, Rais Magufuli ameeleza umuhimu wa Watanzania kuungana pamoja baada ya uchaguzi kumalizika.
Ndugu zangu wana Dodoma pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote.
Na sasa mkakati wa utekelezaji wa yale yatakayokwenda kuyafanya ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania unaanza rasmi.
Tutazidisha pia mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan naye amekula kiapo kwa nafasi hiyo hii leo katika sherehe iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, wakiwemo marais Yoweri Museveni wa Uganda, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe na Rais wa Komoro Azali Assoumani. Jijini Dar es Salaam, VOA imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hili na kueleza hisia zao baada ya mchakato mzima wa uchaguzi kukamilika.
Na tumepokea vizuri tu, wapinzani wamekuwa wachache sana kwa ajili ya CCM. Kwa hiyo nimefurahi kwa kilichotokea. Imekuwa amani sana kwa Tanzania.
Tume ya Uchaguzi toka inaanza 2015, wakati tumemaliza uchaguzi wa 2015, sheria inasema lazima ihakikishe daftari la wapiga kura limefanyiwa marekebisho mara mbili, kuandikisha wale ambao umri haujafika na ambao umri unazidi kuongezeka. La kwanza hilo hawakulifanya ipasavyo. Cha pili, hata kwenye uandikishaji kama unavyojua, tulikuwa kwa mara ya pili walivyolileta kusema tujiandikishe wapiga kura wote wapate kujirejista, sawa, walileta kipindi cha corona na uliona muda uliotolewa, sawa, walitoa wiki moja, na hicho kituo kilikuwa kituo kimoja kwenye kata.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, kila la heri Tanzania kwa kufungua ukurasa mwingine mpya wa nchi hiyo. Tukitoka huko basi tuelekee nchi jirani ya Kenya ambapo takriban wanafunzi 68 na walimu 5 wamepimwa na kukutwa na ugonjwa wa COVID-19 katika shule moja kwenye kaunti ya Nakuru, Kenya, wakati idadi ya kesi mpya inazidi kuongezeka. Mwanafunzi mmoja amekimbizwa hospitali baada ya kuugua. Hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali. Wanafunzi walioambukizwa na walimu wamewekwa karantini katika shule. Siku moja mapema, wanafunzi 52 katika shule katika kaunti ya Busia walipimwa na kukutwa na virusi vya korona. Wamewekwa karantini katika eneo la shule. Naam, ni hayo tu mtazamaji katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea tena hapo baadaye kidogo tu kwa ajili ya kukuarifu mengi zaidi. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule kuna ramani inayoeleza zaidi kuhusu hesabu za kura katika majimbo ya Marekani. Tutarejea baada ya muda mfupi. Shukran.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naam, mtazamaji wa Marekani wengi wameshangazwa jinsi uchaguzi wa rais Marekani umekuwa na ushindani wa karibu kwa sasa na kuashiria kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya nchi. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Elizabeth Lee. Tuitazame taarifa yake.
Marekani ni nchi moja, lakini uchaguzi wa rais unaonyesha Wamarekani wanaonekana kuishi katika hali ya kuwa katika sehemu mbili tofauti, ikitegemea na mwelekeo wa kisiasa. Mwanaume huyo ambaye anataja jina lake moja tu kama Jeff ni mfuasi wa Biden.
Nimechoshwa sana na imekuwa hivyo. Siitambui hii nchi hata kidogo. Kwa kweli siitambui. Nadhani Donald Trump ameivunja.
Maoni haya kwa hakika yanaashiria kuwa nchi imegawanyika sana.
We're divided on partisan and ideological lines.
Tumegawanyika katika misingi ya kichama na katika misingi ya itikadi.
We're divided on many issues, social and economic.
Tumegawanyika katika masuala mengi, kijamii na kiuchumi.
We're divided in our opinions and our reactions to the pandemic.
Tumegawanyika katika maoni yetu na majibu yetu kwa janga hili.
Usiku wa siku ya uchaguzi haikuwa kuhusu wimbi la bluu ambalo Wademokrat walilitarajia. Ukusanyaji maoni ulionyesha kuwa Biden alikuwa akiongoza katika jimbo muhimu la Florida ambalo Trump hatimaye alishinda. Kwa nini ukusanyaji wa maoni haukuwa sahihi?
It could very well be that in the pandemic, a lot of these assumptions that are being made about how to target subjects for a survey, and then how to reweight the data statistically.
Huenda ikawa katika janga kuna dhana nyingi sana ambazo zinatolewa kuhusu jinsi ya kulenga masuala fulani katika utafiti, na halafu unayapima vipi katika takwimu, huenda ukapata majibu yasiyo sahihi.
Wakati kampeni ya Biden ililenga jinsi Trump anavyokabiliana na janga, ushindani wa karibu sana unaonyesha Wademokrat huenda hawakuwa makini kuhusu umuhimu wa masuala mengine ambayo yamepelekea wapiga kura kumuunga mkono Trump.
They feel left out. They feel as if they and their families have missed out on opportunities.
Wafuasi wa Trump walijihisi wametengwa, walihisi kama vile wao na familia zao wameachwa katika fursa mbalimbali.
And I think that's the sort of discontent that Trump has really successfully seized upon.
Nadhani ni aina fulani ya kutoridhishwa kwamba Trump amekuwa na mafanikio, na sidhani kwamba hilo limebadilika tangu mwaka wa 2016, na kwa hakika huenda limezidi kuwa baya.
And I don't think that that's changed since 2016. In fact, it may have gotten worse.
Ushindani wa karibu sana pia unaelezea mabadiliko ya kidemografia na kisiasa hapa nchini Marekani.
I think that the predictable support from different segments like blacks for the Democratic Party, is not something that the Democrats can count on.
Nadhani kwamba uungaji mkono uliratibiwa kutoka makundi mbalimbali kama vile watu weusi, chama cha Democratic. Si kitu ambacho Wademokrat wanasema kilitegemea hilo.
And I think that they need to really work on. And I think that they need to really work to earn the votes of blacks and Latinos and Hispanics.
Nadhani wanahitaji kwa kweli kufanya kazi ili kupata kura za watu weusi na Walatino.
Mfuasi wa Biden Beth Johnson anasema anataka mabadiliko mbali ya migawanyiko ya miaka 4 iliyopita.
I'm praying for healing with our country, that we can come together and sit down and have a conversation.
Naomba Mungu tuiponye hii nchi ambapo tunaweza kuwa pamoja na kukaa chini na kuwa na mazungumzo na pande zote zikasikilizwa.
Rais ajaye atakabiliwa na janga linaloendelea la COVID-19 na kushuka kwa uchumi wakati akijaribu kuiongoza nchi iliyogawanyika. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Tukitoka katika siasa za Marekani tuangalie huko DRC ambapo hatimaye serikali za Rwanda na DRC zimefungua mipaka yake huko Goma, Kivu Kaskazini. Mipaka iliyofungwa tarehe 19 Machi 2020 mara ilipotangazwa janga la korona katika eneo hilo la Afrika ya Kati. DRC na Rwanda, wananchi wake wamekuwa wakifanya biashara ndogo ndogo kila siku katika eneo hilo, lakini korona ilisimamisha biashara hiyo. Leo wananchi wamekuwa na furaha kuona mipaka imefunguliwa. Austere Malivika amekuwa katika eneo la mipaka asubuhi ya leo huko Goma.
Hatimaye Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefungua mipaka yake baada ya mipaka hii kufungwa tarehe 19 Machi siku zilizopita kutokana na janga la corona. Sasa hivi wananchi kutoka upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa walemavu ikiwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wameanza shughuli zao kwa masharti kwamba lazima wawe na vitambulisho maalum ambavyo vyaweza kuwapata iwapo watakutikana na ugonjwa wa korona. Hayo yamefanyika kufuatia maafikiano kati ya gavana wa Rubavu upande wa Rwanda na gavana wa Kivu Kaskazini upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Rwanda pamoja na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikishirikiana katika masuala ya afya kwenye mipaka na kukiwa kumewekwa vipimo. Wananchi kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakipongeza serikali za nchi mbili kwa kuweza kufungua mipaka ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu na kusitisha shughuli za kibiashara.
Hii mpaka inaweka watu wa mingi mapato ndogo, walemavu, na mwenye iko mlemavu mwenye iko na $10 yake anaenda tafuta hapa. Shi wote kwa saa hii, kama ni kweli watu wako wanaingia na wanatoka, shi wote tunafurahi sana, tunasema merci ku gouvernement yetu.
Mimi nafurahi juu ndakuwa naenda uza kama ni jus, mimi nakia mimi naivukisha. Napata ile kidogo watoto wanakula.
Ni ya kufurahia kwa leo kwamba wanasema wanafungula mpaka, tunaona ni vizuri kwa kufungula mpaka.
Huu ni mpaka wa nchi ya Rwanda ambao umefunguliwa, vile vile upande mwingine mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii katika ushirikiano wa viongozi wa nchi mbili, ikiwemo vile gavana wa mkoa wa Rubavu upande wa Rwanda na gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa masharti kwamba wananchi watakaoingia katika nchi ya Rwanda ama nchi ya Kongo lazima wawe na vitambulisho maalum pamoja na barakoa na hata wengine wakipimwa joto. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.
Umoja wa Mataifa umesitisha kwa muda misaada ya kibinadamu mashariki mwa Sudan Kusini kwenye eneo la Pibor kufuatia kuuawa kwa wafanyakazi wake wawili wa kutoa misaada. Miongoni mwa waliouawa ni mfanyakazi wa shirika la haki za watoto la Plan International ambaye alipigwa risasi Alhamisi iliyopita karibu na mji wa Pibor na watu wasiojulikana. Siku moja baadaye mwingine aliuawa na vijana wakati akitoka kutoa misaada ya chakula kwa watoto na akina mama waliokuwa wamejifungua karibuni. Mratibu wa haki za binadamu nchini Sudan Kusini, Alain Nodicheu, amekemea mauaji hayo na jumla ya wafanyakazi 124 wa kutoa misaada, wengi wao wakiwa watu kutoka nchini humo, wameuawa wakati wakitoa misaada tangu kuzuka kwa ghasia nchini humo mwishoni mwa mwaka wa 2013. Aliyekuwa kiongozi wa uasi na pia waziri mkuu wa Ivory Coast, Guillaume Soro, aliyetoroka nchini, ameomba jeshi la taifa hilo kuingilia kati uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa wiki na uliozua utata. Soro kupitia kwenye mitandao ya kijamii ameomba jeshi kurejesha utaratibu wa kikatiba nchini humo. Soro alinyimwa nafasi ya kushiriki kwenye uchaguzi huo kutokana na tuhuma za ufisadi mapema mwaka huu. Upinzani nchini humo ulisusia uchaguzi uliopelekea Rais Alassane Ouattara kujipatia ushindi wa zaidi ya asilimia 90. Kuna hofu ya kutokea kwa ghasia nchini humo, ikisemekana kuwa tayari maafisa wa usalama wamezingira makao ya viongozi wa upinzani ambao ni Henri Konan Bédié na Pascal Affi N'Guessan ambao wametangaza kuunda serikali ya mpito. Mji mkuu wa India wa New Delhi, ambao unasemekana kuongoza kwenye hewa chafu ulimwenguni, leo Novemba 5 umetangazwa kushuhudia siku baya zaidi mwaka huu kuhusiana na tatizo hilo. Inasemekana kuwa viwango vilivyoshuhudiwa vya uchafuzi wa hewa ni mara 14 juu ya viwango vilivyoruhusiwa na Shirika la Afya Duniani. Inasemekana kuwa viwango hivyo ni hatari kwa afya ya binadamu na kwamba huenda vikapelekea maradhi ya saratani na mapafu. Uchafuzi wa hewa kwa kawaida huongezeka kwenye msimu huu wakati wakulima walioko karibu na mji huo wakichoma majani ili kujitayarisha kupanda. Na polisi wa Hong Kong wamezindua laini ya simu ya dharura ambayo wakazi wanasema itatumika kuripoti visa vya utovu wa usalama, hatua ambayo imeibua malalamishi kuwa huenda ikazua hali ya kutoaminiana miongoni mwa wakazi. Laini hiyo ya mawasiliano inatoa nafasi kwa wakazi kutumia ujumbe mfupi kwa vyombo vya usalama kupitia app ya China ya WeChat. Wakazi pia wanaweza kutuma picha au video fupi kwa maafisa wa polisi. Inahofiwa kuwa hatua hiyo huenda ikahujumu usalama wa watu au kutumika kukandamiza wapinzani, hasa baada ya China kubuni sheria kali za kiusalama mjini humo mapema mwaka huu. Makundi ya kutetea haki za binadamu inasema kuwa hatua hiyo huenda ikahujumu uhuru wa kujieleza pamoja na demokrasia mjini humo.
Zilikuwa ni habari mbalimbali kutoka maeneo mengine kwingineko duniani. Waziri Mkuu wa Ethiopia ameapa kuendelea na operesheni za kijeshi katika jimbo la kaskazini la Tigray licha ya wito wa kimataifa uliomtaka kuacha kufanya hivyo. Utawala wa Abiy Ahmed unashutumu Tigray People's Liberation Front kwa kuvamia jeshi.
TPLF inayoongoza jimbo hilo imesema haiwezi kupuuzia hatari. Mvutano baina ya chama ambapo kilichokuwa na nguvu kubwa hapo awali na serikali ya nchi hiyo umejengeka kwa miezi kadhaa sasa, na maafisa wa serikali waliwahi kushutumiwa kupanga kuvamia eneo hilo. Jumatano, kukiwa na utata katika uchaguzi mkuu wa Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alitoa taarifa kutaka kusitishwa kwa mapigano yoyote. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, naye Bwana Abe aliyeshinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka jana alisema operesheni za jeshi zilifanikiwa na kusema kuwa zitaendelea. Ameongeza kuwa operesheni hizo zilianzishwa kujibu mashambulizi na mauaji katika kambi ya jeshi. Misri, Ethiopia na Sudan kwa mara nyingine tena zimeshindwa kukubaliana katika mashauriano mapya kutatua mzozo wa bwawa kubwa la kufua umeme lililojengwa na Ethiopia katika mto Blue Nile. Mwishoni mwa mwezi Oktoba, mataifa hayo yalianza mazungumzo kwa njia ya mtandao kuhusu kujaza maji katika bwawa hilo na operesheni zilizogharimu dola bilioni 4, ambapo mazungumzo kama hayo yalivunjika mwaka 2011. Mawaziri wa mambo ya nje ya umwagiliaji na umwagiliaji wa mataifa hayo walikubaliana wiki iliyopita na wataalamu kutoka mataifa yao kujadiliana na kukubaliana juu ya njia ya kufanya ili mazungumzo yasonge mbele na kuleta tija. Lakini tofauti bado zipo na mkutano wa Jumatano ulishindwa kuziba mianya, alisema Mohamed El Sabai, msemaji wa waziri wa umwagiliaji wa Misri. Hata hivyo, katika taarifa yake, waziri wa maji wa Sudan alisema mawaziri wa Sudan, Misri na Ethiopia wamekubaliana kumaliza duru ya mashauriano kufuatia bwawa hilo la Ethiopia. Na habari nyingine, rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameagiza bodi ya mitihani ya nchi hiyo kuandaa mitihani mipya ya kitaifa kwa shule za sekondari baada ya mitihani ya awali kuvuja. Amesema mitihani mipya lazima ifanyike kabla ya mwezi Januari kuisha. Rais Chakwera amewaambia waandishi wa habari leo katika mji mkuu Lilongwe kwamba ilibidi atoe muda wa wiki moja kwa waziri wa elimu kufanya uchunguzi jinsi gani mitihani ilivuja, na alisema tukio hilo lilipangwa. Rais pia ameamuru bodi ya mitihani kuwajibisha waliohusika na kuvuja kwa mitihani hiyo. Kufuatia hilo, ghasia zilizuka mitaani jana katika maeneo mengi ya nchi, huku wanafunzi wenye hasira wakiandamana kupinga mtihani kufutwa. Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo, lakini tunafikia mwisho wa matangazo haya Duniani Leo. Niendelee kukusii tu, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna habari nyingi. Tuna taarifa pia za Washington Bureau na nina uhakika kwamba bila shaka tutakuwa na taarifa za uchaguzi wa Marekani, lakini vile vile tuna kipindi, tuna taarifa za Zulia Jekundu na makala ya afya. Usiache kuangalia na tutaendelea kurejea tena hapo kesho katika matangazo mengine. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe. Shukran sana kwa nasi siku ya leo. Tuonane kesho.